من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة الكرام، tunaendelea na hadith ambayo ilikuwa tumeanza kuieleza na kuisherehesha tangu wiki kadhaa zilizopita, takriban wiki mbili, ambayo ni hadith ya Safwan ibn Asal radhiyallahu anhu. Tumeanza hadithi hii wiki iliyopita. Leo ni darasa ya pili inayohusiana na hadithi hii ambayo ni hadithi ya 7 katika mlango wa Tauba, hadithi ya 19 katika silsila ya hadithi za Riyadhus Salihin, hadithi ya 7 katika kitabu mlango wa Tauba, na ni hadithi ya 19 katika msururu wa hadithi zilizomo katika kitabu cha Riyadhus Salihin, kuanzia hadithi ya kwanza mpaka hadithi hii tuliyofika hivi leo. Tumeanza hadithi hii kwa kueleza sanadul hadith. Tukaeleza sanad ya hadith pamoja na daraja yake, kwa sababu hadithi hii hakuipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, ndio maana tukaieleza daraja yake. Sanad ya hadith ameipokea Imam at-Tirmidhi kupitia kwa mpokezi mwanachuoni anajulikana, qari mkubwa wa Qur'ani, jina lake anaitwa Asim ibn Abi an-Najud. Asim ibn Abi an-Najud huyu ni qari mkubwa miongoni mwa qura al-Qur'an. Hata hii riwaya ambayo sasa hivi tunaitumia katika misahafu iliyoko humu Kenya ni riwaya inayopitia kwa huyu Asim, riwaya ambayo inaitwa Hafs an Asim, katika tunaposoma hii Qur'ani ambayo tunaisoma hivi sasa. Hii riwaya inayotumika huko Afrika Mashariki inaitwa riwaya ya Hafs an Asim. Ukienda sehemu zingine za ulimwengu huu, Afrika, upande wa Afrika Magharibi, wanatumia riwaya zingine kama za Warsh, Qalun an Nafi', Warsh an Nafi' na nyinginezo. Hizi ni riwaya za Qur'an zinajulikana. Riwaya ya Afrika Mashariki inaitwa riwaya ya Hafs an Asim. Ukifungua huu msahafu sasa hivi utaona maneno haya yameandikwa. Hii riwaya ya Qur'an bi riwayati Hafs an Asim. Asim ndio huyu anaitwa Asim ibn Abi Najud aliyepokea hadithi hii. Kwa hivyo alikuwa ni qari'ul Qur'an na vile vile alikuwa ni mmoja katika wapokezi wa hadithi, wanazuoni wa hadithi, Asim ibn Abi an-Najud. Imam at-Tirmidhi ametoa hadithi hii kutoka kwa Ibn Abi Umar. Ibn Abi Umar ni Muhammad ibn Yahya al-Adani ambaye daraja yake ni saduq. Ibn Abi Umar amepokea hadithi hii kutoka kwa Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna amepokea hadithi hii kutoka kwa Asim. Asim ibn Abi an-Najud amepokea hadithi hii kutoka kwa Zir ibn Hubaysh. Zir ibn Hubaysh ibn Hubasha amepokea hadithi hii kutoka kwa Safwan, kama ilivyo katika hii hadithi ambayo Imam an-Nawawi ameitaja. Hii ni sanadi hadithi. Hadithi hii kwa sababu ilikuwa ni ndefu kiasi fulani, tukaigawanya sehemu tatu ili tupate kuchukua kila sehemu na mafunzo yake, tuende nayo namna hiyo mpaka tuikamilishe. Wala hatukuisoma moja kwa moja kwa sababu ni hadithi ndefu, inaweza tukakosa baadhi ya mafunzo yaliyomo katika hadithi hii. Ndio maana tukaigawanya katika sehemu tatu takriban. Sehemu ya kwanza ni pale aliposema Zir ibn Hubaysh alipomjia Safwan ibn Asal, asema ataitu Safwan ibn Asal as'aluhu 'anil mashi 'ala al-khuffayn. Nilimwendea Safwan ambaye ni sahaba anaitwa Safwan ibn Asal. Nilimwendea Safwan kwenda kumuuliza masala ya kupangusa juu ya khuffain, khofu mbili. Faqala Safwan akamuuliza Zir ibn Hubaysh, ma jaa bika ya Zir, kitu gani kimekuleta Zir? Safari yote hiyo uliifunga ukaja mpaka hapa kwangu, kitu gani kilichokuleta? Akasema ibtigha alilm, mimi nimekujia Safwan, nimekuja kutafuta elimu. Safwan ibn Asal akamjibu kumwambia Zir ibn Hubaysh, huyu aliyekuja kuuliza masala haya, innal malaikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub, Malaika wanaweka mbawa zao chini kumwekea yule ambaye ishara kwa ishara ya kumuonesha heshima na takdir na ta'dhim yule ambaye anatafuta elimu, ridan bima yatlub, kwa kuridhia yale ambayo huyo anayetafuta elimu anayetafuta. Na elimu hii taban kama tulivyoeleza ni elimu ya sharia, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na mafundisho aliyokuja nayo bwana mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndio elimu iliyokusudiwa hapa katika hadithi hii. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, mafunzo yaliyomo katika sehemu ya kwanza ni fadilatu au bayanu fadilati talab alilm, ni kubainisha fadhila ya kutafuta elimu. Yule anayetafuta elimu kokote anakokwenda kutafuta elimu, hata kama ni masala mamoja peke yake, moja katika fadhila kubwa anazozipata, anna almalaika tad'u ajnihataha ridan bima yatlubu hadha at-talib. Malaika wanaweka mbawa zao chini. Tukafasiri maneno haya, nini maana malaika kuweka mbawa zao chini au kuzishukisha mbawa zao? Tukafasiri maneno haya kupitia kwa maneno ya wanazuoni katika darasa iliyopita. Lakini funzo lililoko hapa la kwanza ni kubainisha fadhila ya yule anayetafuta elimu. Ukifunga safari kutoka hapa ukaenda unakokwenda, kama ni mjini au nje ya mjini, kokote unakokwenda, lakini jua ya kwamba moja katika fadhila unazozipata ni kuwa malaika wanakuwekea mbawa zao chini kwa kuonesha radhi ya lile jambo ambalo unalifanya la kutafuta ilmu. Sehemu ya pili ya hadithi hii inafuata. Zir ibn Hubaysh akamwambia Safwan, innahu qad hakka fi sadri almashu ala alkhuffayn ba'da algha'it walbawl. Nimetatizwa, kuna jambo ambalo limenikera katika moyo wangu nikawa silijui kwa usawa, jambo au masala inayofungamana na masala al-khuffain ba'da al-gha'it wal-bawl, baada ya kwenda haja kubwa na haja ndogo, nimetatizika. Sasa hili jambo limekuwa likinishawishi. Anasema Zir kumwambia Safwan, jambo hili limekuwa likinishawishi, hakka fi sadri, linanishawishi katika moyo wangu, sijui sawa ni ipi, ndio maana nimekuja kukuuliza. Kisha Zir bin Hubaysh anamwambia Safwan, wa kunta mra'an min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na wewe ulikuwa ni mmoja katika sahaba wa mtume alayhi salatu wasalam. Fajitu as'aluk, ndio maana mimi nimekuja kukuuliza, hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an, je, umemsikia mtume alayhi salatu wasalam akizungumzia juu ya masala ya kupangusa juu ya hofu mbili? Qala na'am. Safwan akajibu kumwambia Zir bin Hubaysh, ndio nimemsikia. Ndio hapo akaeleza maneno hayo ambayo aliyaeleza yale tuliyosoma wiki iliyopita. Akasema kana nabii sallallahu alayhi wasallam ya'muruna idha kunna safran au musafirin an la nanzi'a khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janabatin lakin min gha'itin wa bawlin wa nawm. Haya ndio majibu ambayo akayajibu Safwan bin Asal. Akamwambia ni kweli nimemsikia mtume akizungumza maneno kuhusu kupangusa juu ya hofu mbili. Maneno haya tukaingia ndani tukayasherehesha kwa sababu ya kwamba ni maneno yalikuwa ni muhimu yaliyokuja kwa mnasaba wa kuzungumzia juu ya hofu mbili. Kwa hivyo tukaona kwamba si sawa kwenda mbele kabla ya kuyagusia masala haya, hata kama ni kwa ufahamu wa haraka haraka, kwa sababu ni masala ya fiqhi yanahitajia darasa yake mahsus juu ya masala ya fiqh. Lakini vile vile tulichukua fursa ya darasa iliyopita kuyafafanua masala haya. Kwa hivyo yale ambayo tulizungumza katika masala ya masala al-khuffain, kwa wale wanaokumbuka, tulizungumza shurutul mashi ala al-khuffain, sharti za kupangusa juu ya hofu mbili. Tukaeleza sharti hizo kwa njia ambayo wanazuoni wamezieleza pamoja na dalili zake. Thaniyan, tukaelezea jinsi na namna ya kupangusa juu ya hofu mbili. Maneno haya yamepita katika darasa iliyopita. Na hii ni sehemu ya pili ya hadithi. Na sehemu hii ya pili ya hadithi, funzo lililomo ndani ya sehemu hii ni bayanu taisiri ash-sharia, ni kubainisha uwepesi wa sharia. Hili ndio funzo lililoko katika sehemu ya pili ya hadithi, kwamba sharia yetu, ayuhal muslimun, Sheria ya Kiislamu ayuha almu'min, sharia hanafia samha muyassara, ni sheria ambayo ni nyepesi, haina uzito ndani yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume alayhi salatu wasalam kupitia kwa maneno aliyoteremshiwa na Mola wake Subhanahu akawafundisha wafuasi wake uwepesi ulioko katika sheria hii. Hakuna zito kabisa, hakuna zito. Ndio maana katika Uislamu tukakatazwa jambo ambalo linaitwa tanattu fi din. At-tanattu fi din ni kujitafutia mambo mazito katika dini. Jambo hilo hakuna katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnakumbuka hadithi ambayo inazungumzia kisa cha sahaba waliokuwa katika safari, mmoja wao akaangukiwa na jiwe. Fanhadarat sakhra, jiwe likamwangukia likaja katika kichwa chake, likamwanguka juu ya kichwa chake, fashujja ra'su, kichwa chake kikapasuka, damu ikaanza kumiminika na kuturuzika katika kichwa chake kwa wingi. Baadaye wakajaribu kumsaidia mpaka ikasimama kidogo ile damu yake. Wakalala usiku pale walipolala, huyu aliyefikiwa na msiba huu wa kuangukiwa na jiwe juu ya kichwa chake, kichwa kapasuka, katoka damu. Asubuhi alipoamka akaona kwamba usiku uliopita ihtalama, aliota ndoto ya kiutu uzima. Ihtilam ile ambayo kawaida inamfikia mwanamume au mwanamke aliyebaleghe. Akaona kwamba ametota usiku uliopita. Na mnajua katika sheria kwamba inapofika Muislamu akiona hali hii anatakiwa kujitahirisha tahara kubwa, kwa sababu hii ni hadath kubwa. Umeingia katika hadath akbar kwa inzal. Ukitoa manii unaingia katika hadath akbar. Hadath akbar, unaingia katika hali ya janaba. Hutoki katika hadath akbar illa bitahara al-kubra, tahara kubwa ambayo ni ya kuoga. Tahara sughra ni ya kutawadha. Sasa yeye hali yake ni hiyo. Akawauliza wale wenziwe, akawaambia atajiduna li min rukhsa, je, mnaona kwamba mimi ninayo ruhusa ya pengine kutayammam? Mimi siwezi kutumia maji nikaoga katika hali hii. Maji yakiingia kwenye kichwa sasa hivi katika hii hali niliyoko itakuwa ni hatari. Wenziwe wakamwambia haiwezekani, la najid laka min rukhsa, hatuoni kwamba una ruhusa yote, maadamu maji yako lazima uoge, hakuna ruhusa. Jamaa kambidi aoge, kuchukua maji na kuoga wakati wa alfajiri, na pengine mazingira au hali ya anga ilikuwa ni baridi, Allahu a'lam. Almuhim ni kwamba maji yakaingia katika kichwa chake na kamdhuru kichwa, na muda mfupi yule bwana akafa. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Famat, akafariki, amedhurika na ile hali aliyokuwa nayo. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mambo hayo yakamfikia Mtume, habari hii ikamfikia sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yalipomfikia Mtume wetu alayhi salatu wasalam, jambo la kwanza alilosema, sentence ya kwanza aliyosema, alisema qataluhu, wamemua. Wamefanyaje? Wamemua. Mtume alayhi salatu wasalam akawatolea hukumu hiyo. Limadha? Kwa sababu kulikuwa kuna uwepesi katika dini. Huyu bwana kulingana na hii hali aliyokuwa na dini ni nyepesi, uweze kutumia maji ukaoga, iko njia. Tatayammam, fatayammamu sa'idan tayyiban. Lakini jamaa wakatoa fatwa ambayo ilikuwa ni ya makosa. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia fahalla sa'alu idh lam ya'lamu, kwa nini hawakuuliza pale wakati ambapo walikuwa hawajui? Na hii ni kuonesha hatari ya mtu kutoa fatwa bila ya kujua. Unaweza kupelekea mtu akafa, na mtu huyo akifa kwa fatwa yako hiyo ambayo umeitoa kwa ujahil na umeitoa kwa ujinga, hukumu ya yule mtu kufa unabebeshwa wewe. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia wale jamaa katalu.
Hatari kubwa. Kama hujui, hala saalu, kwa nini hawakuuliza? Kwa nini hawakuuliza? Na hii ni kaida katika sheria. Jambo lolote ambalo hujui, la budda an tasal. Uliza yule anayejua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pala pawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayerudia maneno haya katika Qur'an. Fi surati al-Anbiya wa fi surati an-Nahl. Mara mbili. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Muhimu sana ili Muislamu asiingie katika maafa na mambo ya hatari kama haya. Kwa hivyo sheria yetu imekataza tanattu, na ndilo somo lililoko katika sehemu hii ya pili ya hadithi kwamba ayuha almuslimun, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini nyepesi. Ndio maana tukawekewa mas'ala al-khuffain. Ikiwa umevaa khuffain au umevaa soksi kama vile unavyosema wanazuoni, kwa sababu hukumu au ile hikma iliyoko katika Waislamu kuruhusiwa kufanya masah ala al-khuffain, ndio hiyo hiyo hikma iliyoko katika Muislamu anapokuwa amevaa soksi na buti zake. Kwa hivyo kuna ule uzito wa saa zote kuvua soksi na kuzivaa. Maadamu umevaa soksi juu ya tahara, tamsah ala aljawrabain, tamsah alayhima, unapangusa, lakini kwa zile sharti ambazo tumezitaja katika darasa iliyopita. Tunakwenda katika sehemu ya tatu ya hadithi kumalizia. Sehemu ya tatu, kisha inakuja sehemu ya nne. Sehemu ya tatu inasema Zir ibn Hubaysh ibn Hubasha akaendelea kumuuliza Safwan. Baada ya kumuuliza swala la kwanza, sasa linakuja swala la pili. Anamuuliza Safwan, wa hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an? Na je, umemsikia Mtume alayhi salatu wasalam akizungumzia jambo kuhusu al-hawa, kuhusu mapenzi? Je, umemsikia Mtume alayhi salatu wasalam akizungumzia maneno kuhusu mapenzi? Al-hawa, ma maana al-hawa? Al-hub, al-mahabba, inaitwa hawa. Umemsikia? Qal Safwan akajibu akasema naam, nimemsikia. Vipi? Anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safar, tulikuwa siku moja pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam safarini. Fabaina nahnu inda, wakati ule tulipokuwa tumekaa naye Mtume alayhi salatu wasalam, idh nadahu a'rabiyun, wakati huo akamuita bwana mmoja ambaye ni a'rabi. Tumekwisha kueleza katika baadhi ya hadithi za nyuma zilizopita kwamba a'rabiyun bi al-mad, sio arabi, a'rabi. A'rabi ni Mwarabu, lakini yule anaishi wapi? Ha? Fil aryaf. Mtu anaishi huko ndani kwenye vijiji kule, sehemu za vijijini, sehemu za si mjini. Yule anaishi mjini aitwa arabi, mutamaddin hadha. Lakini alladhi yaishu fil aryaf wal qura hadha yusamma a'rabi. Si kwa Kiswahili tutamhitaji kwa lugha ya Kiswahili. Naam, tutumie hiyo a'rabi, lakini mshajua maana yake, mtu ambaye anaishi katika vitongoji kule ndani. Huyu bwana a'rabi akamuita Mtume alayhi salatu wasalam, fanadahu a'rabiyun. Maneno haya nani anazungumza? Safwan. Anasema tulikuwa safarini pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, fabaina nahnu inda, wakati ule tulipokuwa naye tumekaa Mtume na Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, idh nadahu a'rabi, akaja bwana mmoja a'rabi akamuita Mtume. Idh nadahu a'rabiyun bi sautin lahu jahwari. Huyu a'rabi akamuita Mtume, lakini njia aliyomuita Safwan akaieleza, anasema bi sautin lahu jahwariyun, akamuita kwa sauti yake huyo a'rabi ambayo ilikuwa ni sauti ya juu, sauti ya juu kabisa. Ya Muhammad, akamuita namna hii yule a'rabi. Mtume amekaa pamoja na sahaba zake, huyo a'rabi akatokeza, akamuona Mtume, akaanza kumuita Mtume. Kumuita kwake bi sautin lahu jahwariyun, jahwari, sauti ambayo ni murtafi', jahir, kubwa, juu kabisa. Akamuita Mtume ya Muhammad, sio ya Rasul Allah, ya Muhammad. Faajabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama nahwan min sawtihi. Huyo a'rabi alipomuita Mtume alayhi salatu wasalam, Ya Muhammad kwa sauti iliyokuwa iko juu zaidi, kwa njia hiyo aliyoieleza Safwan. Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu, fa ajaba, akamjibu nahwan min sauti, kwa kiwango cha sauti ambacho kilikuwa ni sawa sawa na ile sauti aliyoitumia Arabi. Sio kama tuko pamoja. Mtume akuitikia kwa sauti ya chini, naam au kadha. La, mtume akamjibu kwa sauti, kiwango chake, volume yake ile sauti ilikuwa ni sawa sawa na ile sauti ya yule Arabi. Akajibu vipi? Mtume akamwambia ha mimi niko hapa. Haya, sema unachotaka. Sema unachotaka. Ndio maana ya ha inakuja kwa maana ya niko hapa, au khudh, chukua, kama vile ilivyokuja katika Qur'an, fayaqulu ha umqra'u kitabia. Mtume akamjibu ha kwa sauti ya juu, nahwan min sauti, kiwango cha sauti sawa sawa na ile sauti ya yule Arabi. Safwan yuko hapo. Faqultu lah, Safwan anasema mimi nikamwambia yule bwana sasa Arabi, akamwambia waihaka, ole wako, chunga, ughdud min sautik, teremsha sauti yako, fa innaka inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wewe uko mbele ya mtume alayhi salatu wasalam, wa qad nuhita an hadha, na umekatazwa juu ya jambo hili, umekatazwa usifanye mambo haya, usimuite mtume kwa sauti hiyo wala kwa kiwango cha sauti hiyo. Wapi amekatazwa? Fi al-Qur'an al-Karim, fi surati al-Hujurat. ماذا قال الله عز وجل؟ ها؟ لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. Umekatazwa, la nahia, la tarfa'u, la nahia, la tarfa'u aswatakum, msipaishe sauti zenu, fawqa sauti an-nabii, juu ya sauti ya mtume, wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, wala msimuite mtume vile mnavyoitana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ya Muhammad, msimuite mtume namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe taqaddasat asma'uhu wa tabaraka wa taqaddasat asma'uhu subhanahu, hajamuita mtume wake alayhi salatu wasalam fi al-Qur'an al-Karim ya Muhammad, hajawahi kumuita. Nyinyi mnajua maneno haya. Baqiyatul anbiya war-rusul kulluhum nudu bi asma'ihim, mitume waliobakia wote wameitwa kwa majina yao wengi, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Musa, hakadha, na mitume waliobakia. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma nadahu rabbuhu bismihi, Mola wake subhanahu wa ta'ala hakumuita katika aya yote ya Muhammad, hakuna. Ya ayuha nabii, ya ayuha, hakadha, hakuna ya Muhammad. Wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd. Kwa hivyo Safwan akamwambia Arabi, amwambia ughdud min sautik, punguza, teremsha sauti yako, fa innaka 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wewe uko katika mbele ya maqam ya mtume alayhi salatu wasalam, lazima uoneshe takdir na ta'dhim na ijlal na heshima ya hali ya juu. A'rabi akajibu kumwambia Safwan, akamwambia wallahi la aghdud, na apa siteremshe sauti yangu, sauti yangu iko hapo hapo juu, siteremshi. Naona mnanitazama kwa alama ya mshangao, huyu jamaa atasema vipi maneno haya? Tutakuja kueleza kule mbele tukimaliza. Bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, A'rabi. Qala al-A'rabi, kwa sauti bado ikiwa juu, akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, al-mar'u yuhibbu al-qauma walamma yalhaq bihim, na kuuliza juu ya watu, mtu ambaye yuhibbu al-qaum, awapenda watu, walamma yalhaq bihim, Lakini bado hajawafikia watu hao anaowapenda, hajafikia daraja yao. Itakuwaje? Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu akamwambia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Mtu siku ya kiyama atakuwa pamoja na yule ampendaye siku ya kiyama. Kila mtu atakuwa siku ya kiyama pamoja na yule anayempenda. Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Tuko pamoja ya ikhwan. Sasa tusimame katika sehemu hii kwanza tuimalize, kisha twende katika sehemu inayofuata tukamilishe maneno yetu. Hadithi iliyo sehemu iliyobakia katika hii hadithi. Tuje huko nyuma kwanza. Hikma ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba alimjibu yule Arabi nahwa min sauti. Hikma yake nini? Yule Arabi alimuita Mtume ya Muhammad, sauti iko juu, ameipaisha juu kabisa. Na Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu kwa sauti ambayo iko juu kiasi hicho. Mal hikmatu fi dhalik? Wanasema wanazuoni wa sharh alhadith kama vile kina Ibn Battal na wengineo. Wanasema hikma ya maneno haya, na Atibi vile vile. Wanasema hikma ya Mtume kufanya jambo hili, kuna mambo mawili, mafunzo mawili katika maneno haya. Funzo la kwanza, idharu shafaqati an-nabii sallallahu alayhi wasallama wa rahmatihi bi ummatihi. Ni kuonesha shafaqa na rahma ya Mtume alayhi salatu wasalam juu ya umma wake. Rahma na shafaqa, huruma na mapenzi na kicho alichokuwa nacho Mtume alayhi salatu wasalam juu ya umma wake. Kaifa dhalik? Kwa sababu huyo Arabi alimuita Mtume alayhi salatu wasalam kwa njia ambayo ilikuwa ni ya makosa, inapingana na aya ya Qur'ani, inakwenda kinyume na vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na amefanya yale aliyoyakataza subhanahu katika Qur'ani aliposema la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Sasa Mtume kumjibu kwa sauti ambayo iko juu, hikma yake ni kutaka kumsaidia huyu bwana ili asije akaingia katika ile hatari aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari ipi? Mwenyezi Mungu ameikamilisha, ameitaja hatari hiyo katika ukamilifu wa aya aliposema an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ukiinua sauti yako juu ya sauti ya Mtume alayhi salatu wasalam, natija yake an tahbata a'malukum, amali zenu zitaporomoka. Ukimuita Mtume alayhi salatu wasalam la tajharu lahu bilqawl, ukifanya aljahru bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd, natija an tahbata a'malukum, amali yako inaporomoka. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam ikambidi na yeye aipaishe sauti yake iwe juu, ili sauti ya yule bwana isiwe juu ya zaidi ya sauti yake, kwa sababu lao itakuwa juu ya sauti yake Mtume alayhi salatu wasalam, amali yake itaporomoka. Tuko pamoja katika maneno haya ikhwan. Hii ndio hikma, shafaqa na huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam juu ya umma wake. Wakachukulia kwamba huyu bwana ni jahil, hajui maneno haya, hajui haya maneno, na yeye ni Arabi, sio katika wale watu wanaoishi pale mjini wanasikiza zile aya za Qur'ani zinaposhuka, wanasikia wahi unapomteremkia Mtume wetu alayhi salatu wasalam na kumshukia yeye, hajasikia maneno hayo, inawezekana. Ndio maana ikambidi Mtume alayhi salatu wasalam amuokoe kwa kuinua na yeye sauti yake ikawa juu sambamba na sauti ya Arabi. Lao ingekuwa sauti yake iko chini akamwambia haum kwa sauti ya chini, itakuwa sauti ya Arabi iko juu ya sauti ya Mtume alayhi salatu wasalam, na kufanya hivyo atakuwa amefanya yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala inaweza kumpelekea Arabi kuporomoka kwa amali yake. Hili ni funzo la kwanza. Funzo la pili lililoko katika maneno haya, bayanu husni ta'lim an-nabii sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, kubainisha njia na namna nzuri ya mtume wetu alayhi salatu wasalam, namna aliyokuwa akiitumia kuufundisha umma wake, min ghairi ta'nifin Wala shidda wala ghilza, bila ya kutumia ta'nif wala kutumia shidda wala kutumia ghilza, uzito na ugumu na hali ya kuonesha hasira. Mtume wetu alayhi salatu wasalam hakuwa na taalim ya aina hiyo. Hili ni funzo la pili. Funzo la pili katika da'wa, hasa hasa wale wanaofanya kazi ya da'wa. Aina dua min hadha almawqif min an-nabii sallallahu alayhi wasallam? Madai wako wapi ili wasome funzo hili la Mtume alayhi salatu wasalam, dars min a'zami durusi ad-da'wa, miongoni mwa darasa za da'wa zilizoko juu kabisa, mojawapo ni hii a'zamu dars. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuhsinu al-muamala, alikuwa akitumia muamala mzuri anapokuwa anaamiliana na umma wake, almad'uwin, wale anaowaita. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yutabbiqu qawla Allah azza wa jalla fi al-Quran kama fi surati an-nahl, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania katika njia ya Mola wako bil hikma. Ma hiya al-hikma? Hikma maana yake ni antadaa kulla shay'in fi mawdhi'i, uweke kila kitu pahala pake. Ndio aliyokuwa akifanya Mtume alayhi salatu wasalam, kila kitu alikuwa kikiweka pahala pake. Kwa hivyo usije ukaona kwa Mtume alayhi salatu wasalam kila sehemu na katika kila mawqif alikuwa akitumia uslubu huu mmoja peke yake. La, kana yughayyiru usluba salawatullahi wa salamu alayhi hasaba ma yaqtadhihi almawqif, kulingana na vile mawqif inavyotaka, inavyohitajia. Wakati mwingine mawqif unahitajia shidda na ghilza, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaghdab hatta yahmarra wajhuhu, wakati mwingine anakasirika mpaka uso wake unakuwa mwekundu, hasira zinampanda Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Maneno haya yako katika hadithi. Wa fi baadhi almawaqif, na katika mawaqif zingine yastakhdim uslub al-lin wa shafaqa wa rahma. Sasa ni juu ya daia atumie hikma hii, ajue wakati gani nahitajia kutumia nguvu, kutumia hasira, kuonesha nau' min al-ghilza, kuonesha nau' min ash-shidda, na wakati gani mwingine nahitajia kuonesha al-lin warahma washafaqa. Sio kila pahali ghilza wa shidda, wala sio kila pahali al-lin warahma warafqa. La, hadhihi hikma fi ad-da'wa. Ndio maana alipoletewa habari Mtume alayhi salatu wasalam kwamba Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa akiwasalisha sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, baada yeye kusali na Mtume salatul isha, anarudi kwa watu wake, anawasalisha salatul isha, anawasomea sura ndefu ndefu sana, mpaka sahaba wakaja wakamshtakia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, Muadh anaswalisha lakini anaswalisha swala ndefu, hatuwezi kustahimili swala ya isha na tumechoka. Mtume akamwita Muadh. Madha qala li Muadh? Afatanun anta ya Muadh, afatanun anta ya Muadh. Usama bin Zaid alipomua yule bwana katika vita kwa njia ya makosa, jamaa ashasema la ilaha illa Allah. Usama bin Zaid alikuwa ashashika upanga, ashasikia la ilaha illa Allah, lakini upanga wake akauteremsha akammaliza. Akarudi kwa Mtume akamwambia alisema la ilaha illa Allah huruban min as-sayf, alikuwa yakimbia upanga, mimi nikammaliza. Mtume alayhi salatu wasalam ghadib, alikasirika, akamwambia Usama, halla shaqaqta qalba, basi siungeupasua moyo wake ukaangalia kama alikuwa akisema la ilaha illa Allah akimbia upanga ama yuwasema katika moyo wake. Ikawa kila akimuona Usama amwambia, ya Usama, halla shaqaqta qalba, mbona ukupasua moyo wako ukaangalia? Mpaka Usama bin Zaid akawa yualia, anasema nilitamani nilikuwa bado sijasilimu wakati huo, niwe nimesilimu baada ya tukio hili, sijasilimu kabla. Namna ilivyokuwa mawqif ni nzito mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ni da'wa. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam yura'i almawaqif, anaangalia mawaqif, wakati gani shidda, ghilza, ghadab, wakati gani ni shafaqa warifq wallin warahma juu ya wale ambao wanaolinganiwa. Hapo Mtume alayhi salatu wasalam akatumia shafaqa.
Bwana amekuja, sauti iko juu juu kabisa. Lakini Nabii sallallahu alayhi wasallam ma annafa, hakumkaripia wala hakumtukana wala kumwambia wewe vipi bwana, wewe unaniita mimi mtume alayhi salatu wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu, unaniita kwa sauti namna hiyo, au unaniita ya Muhammad, wewe hujui heshima ya mtume? La, kumwambia maneno hayo, kwa sababu alijua zile dhurufu za huyu bwana vile zilivyo, ambazo ni dhurufu za ujinga, za jahala. Ndivyo anavyotakiwa daia asimame katika msimamo huu pindi anapoingia katika masala ya da'wa. Jambo la mwisho katika sehemu hii ya tatu ni masala ya mahaba. Mtume wetu alayhi salatu wassalam aliulizwa na huyu A'rabi, almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim, nini hukumu ya mtu ambaye amewapenda watu, anawapenda jamaa, grupu la watu, walamma yalhaq bihim, lakini bado yeye hajafika daraja yao, itakuwaje? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Maneno haya yashike vizuri, yahifadhi. Maneno mazuri. Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, kila mtu atakuwa na yule anayempenda siku ya kiyama. Na ili maneno haya yafahamike kwa njia ya usawa, inatubidi tuingie ndani kidogo tuyafafanue. Na kufafanua maneno haya tunasema mahabba katika sheria ya Kiislamu, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, almahabbatu naw'ani, mahabba ni aina mbili. Maneno haya ni muhimu uyafahamu kwa huu ufafanuzi ambao tutaueleza, kwa sababu ukishindwa kuyafahamu kwa njia ya usawa unaweza kutatizika ukaingia katika ufahamu wa makosa, na usiingie katika ufahamu wa makosa juu ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo muhimu ujue Mtume aliposema maneno haya anakusudia nini. Kwa hivyo tunasema ya ikhwan, almahabba kam naw'? Naw'an. Mahabba ni aina mbili. An-naw'u al-awwal, mahabba ya aina ya kwanza inaitwa almahabbatu alfitriyatu at-tabi'iyya. Hii ni mahabba ya aina ya kwanza. Mahabba fitriya ni mahabba ambayo yanafungamana na fitra ya mwanadamu, ya kimaumbile, ya mwanadamu. Umeumba unapenda kitu fulani, 1, 2, 3, 4. Hii inaitwa mahabba fitriya. Mahabba haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'an. Mahabba ya hii ya aina ya kwanza fi surati Ali Imran. Madha qala rabbuna tabaraka wa ta'ala? Zuyyina lin-nasi hubbu mahabba, hubbu madha? Ash-shahawat. Haya hisabu sasa, minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Hii ni mahabba, wa kulluna yuhibbu dhalik. Hadhi mahabba fitriya, haya ni mahabba ya kimaumbile. Kila mmoja wetu apenda wanawake, shahwa umeumbiwa nayo, uweze kuikimbia, wala usione aibu ukiambiwa maneno hayo. Yule fulani apenda wanawake, hakuna aibu. Aibu iko wapi? Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, aina al-aib? Wacha waseme fitra. Sasa kwa ataka pende nini? Wanyama pende nini sasa? Pende miti? La, hadi fitra basharia fatara Allah azza wa jalla biha al-insan. Zuyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa wal-banina wal-qanatir al-muqantarati, mpaka mwisho wa aya. Hii ni hub fitri, mahabba fitriya. Mahabba haya ambayo ni fitriya yanagawanyika vigawanyo viwili: mahabba ambayo ni halal na mahabba ambayo ni haram. Hubbu alwalid liwaladihi halal, hubbu الزوج لزوجته halal, hubbu al-um liwaladiha halal. Lakin حب الرجل لامرأة ليست زوجة وهي أجنبية، ها ما الحكم؟ هذا حب فطري. Hii haya ni mapenzi ya kifitra, ya kimaumbile, lakini hal hiya mahabba halal? La.
Sasa hapa lazima uwe mwangalifu. Mahabba fitriya yako, mahabba ambayo ni ya fitria ya kimaumbile, lakini ambayo ni halal, na kuna mahabba fitria ambayo sio ya halal. Muhimu hiyo ujue, uweke katika fahamu yako. Usije ukasema sasa sisi tumeumbwa na tutafanyaje sasa, tumeumbwa namna hiyo. La, uwe mwangalifu. Mahabba kweli yako, lakini mahabbatu ar-rajul lilmar'a la budda an yakuna hadha ar-rajul zawj wa la budda an takuna hadhihi al-mar'a zawja. Ina mipaka. النوع الثاني aina ya pili ya mahabba yanaitwa المحبة الشرعية الدينية. محبة شرعية. ما هي المحبة الشرعية؟ محبة شرعية هي المحبة المتعلقة بالإيمان. Ni mahabba ambayo yanafungamana na iman. Yanafungamana na iman. Hii ndio inaitwa mahabba shar'iyya. Mahabba shar'iyya ni mahabba ambayo yanampelekea mtu an yuhibba Allah azza wa jalla wa yuhibba rasulahu sallallahu alayhi wa sallam wa yuhibba ibadahu salihin. Haya ndio inaitwa mahabba shar'iyya. Ndio yale aliyosema Mtume alayhi salatu wasalam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hadhi mahabba madha? Mahabba shar'iyya diniyya. Sasa mwanadamu, hii hadithi aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam katika maneno haya anakusudia mahaba ipi? Ya aina ya kwanza au ya aina ya pili? Anakusudia mahaba ya aina ya pili. Mahabba shar'iyya diniya, mahabba katika dini. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa taban wajib an tuhibba Allah, umpende Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. ثانيا أن يحب رسوله صلى الله عليه وسلم. لا يؤمن أحدكم, hawezi kuwa na iman mmoja wenu kabisa kuamini mpaka Mtume alayhi salatu wasalam awe ndiye unayempenda zaidi kuliko 1 2 3 4 mpaka mwisho, kuliko babako, kuliko mwanao, kuliko mali yako, kuliko watoto wako, kuliko watu wote. Mtume alayhi salatu wasalam umpende yeye zaidi. Hii ni mizani, iweke katika nafsi yako. Leo ukirudi nyumbani usiku jiulize, hal uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akthara min hubbi li abi, akthara min hubbi li waladi, akthara min hubbi li fulan wa fulan wa fulana au la? Mizan. Mtume alayhi salatu wasalam ashakuwekea ya kupima iman yako iko kiasi gani. Thalithan, mahabbatu salihin, kupenda wale waja wema, mina sahabati wattabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Tatakiwa wote hawa tuwapende. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Hadithi hii imepokewa na sahaba wengine wa Mtume alayhi salatu wasalam mbali na Safwan. Maneno haya ameyapokea vile vile Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Anasema Anas, jaa a'rabiyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Vile vile a'rabi, lakini a'rabi huyu aliyekuja si a'rabi aliyekuja wakati wa Safwan, huyu mwingine kama ilivyokuja katika riwaya. Sababu hadithi hii amepokea At-Tirmidhi na hii amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi Anas. Anasema Anas amekuja a'rabi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia, ya Rasulullah, mata saa? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hiki kiyama ni lini? Kiyama lini kiyama? Mtume alayhi salatu wasalam akajibu kwa jawabu ambayo ni ya balagha, jawab baligh, jawab iliyo na balagha kubwa ndani yake. Akamwambia yule bwana, wa madha a'adatta laha? Wewe waulizia kiyama ni lini, umetayarishia nini hicho kiyama? Umejiandaa vipi na kiyama? Ayuha Al-insan ayuha ar-rajul, hiki kiyama ambacho unauliza ni lini, wewe umejitayarisha vipi na kiyama hicho? Umejiandaa vipi na hiki kiyama? Lau kitakuwa kiyama ni kesho, uko tayari kiasi gani kukabili kiyama na kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala? Madha a'adadta laha? Madha a'adadta lisaa? Madha a'adadt lilqiyam baina yaday rabbil alamin? Umejitayarisha kiasi gani? A'rabi akamjibu Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia la shay, sikujitayarisha na kitu. Katika riwaya nyingine ya kina Abu Musa al-Ash'ari na wengineo akajibu ma a'adadtu shay'an au ma a'adadtu kathira salatin wa siyamin wa sadaqa, sina sala nyingi wala sijafunga sana wala sijatoa sadaka nyingi. Sala zangu ni kiasi ambacho nimeweza kusali, saumu yangu ni kiasi ambacho nimeweza kufunga, sadaka zangu ni kiasi ambacho nimeweza kutoa sadaka. Sina nyingi, la kathira siyam wala sadaqa wala sala, sina. Illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hiyo tu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alayhi salatu wasalam akamwambia almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah, kama alivyosema hapo, mtu atakwenda kufufuliwa siku ya kiyama, atakuwa pamoja na yule ampendaye siku ya kiyama. Mahaba shar'iyya diniya, mahaba ya shar'a, sio mahaba yale ya duniawia tuliyotaja. Mahaba fitriya la, piga x, hiyo haimo hapa katika hii hadithi. Sio kama tuko pamoja. Kwa hivyo usije ukawaza katika fikra zako au zikapita katika mawazo yako na akili, pengine kuna mtu ambaye wampenda. Kama kuna kijana mmoja aliwahi kuuliza wakati mwingine watu nyuma, nikaona swali lake kitambo kitambo sana, akauliza ahad al-mashayikh, akasema sasa kuna msichana ambaye kuna vijana wanne wanampenda au watano, wote wampenda huyo msichana mmoja. Sasa na mimi, huyo kijana asema, na mimi nimesoma hii hadith almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah. Sasa hivi huyu msichana atakwenda kuwa na hawa vijana watano siku ya kiyama wote? Hadha fahamu madha? Fahamu khati. Huu ni ufahamu wa makosa. Ndio maana nikamwambia muhimu ufahamu hadithi hii kwa ufahamu wa sawa. Ujue mapenzi aliyokusudia hapa Mtume alayhi wasallam ni mapenzi ya aina gani, si mapenzi fitria. Kwa hivyo yule yote wewe umpendaye hapa duniani utakwenda kuwa naye siku ya kiyama. La, laysa hadha almaqsud wal murad. La, haya ni mahaba shar'iyya diniya. Kwa hivyo Anas bin Malik anasema Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu yule Arabi akamwambia anta ma'a man ahbabt yawm alqiyama, wewe utakwenda kuwa na yule umpendaye siku ya kiyama. Anas akasema, Anas bin Malik anasema hivi, fama farihna, hatujawahi kufurahi sisi sahaba, hatujawahi kufurahi farahana biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, kama tulivyofurahi tuliposikia Mtume alayhi salatu wasalam akisema almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Masahaba hawajawahi kufurahi zaidi ya maneno hayo ambayo tumesikia, hatujawahi kufurahi zaidi ya hapo. Anas bin Malik anasema maneno haya fi sahih al-Bukhari wa Muslim, anasema fama fariha sahaba au fama farihna farahana biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, maneno ambayo yamepelekea furaha kubwa kabisa kwa sahaba tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha Anas akasema fa ana uhibbu Allah wa uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa uhibbu Aba Bakr wa Umar rajaa an akuna ma'ahum bihubbi iyyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Allahu akbar.
Haya maneno Anas bin Malik, khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam 10 sanawat, miaka 10 anamhudumia Mtume alayhi salatu wasalam. Na yeye naye akasema maneno haya, asema mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na nampenda mtume wake, na nampenda Abu Bakr as-Siddiq, na nampenda Umar ibn Khattab, rajaa an akuna ma'ahum, kwa kutarajia kwamba nitakuwa nao siku ya kiyama, bihubbi iyahum, kwa sababu ya mapenzi yangu juu yao, wa in lam a'mal bimithli a'malihim, hata kama mimi bado sijafanya amal zile walizozifanya Mtume alayhi salatu wasalam na daraja ya amal aliyoifanya Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum ajma'in, sijafikia daraja hiyo. Imam Dhahabi alipotaja maneno haya katika Siyar A'lam an-Nubala akasema, wa ana uhibbu Allah wa uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa uhibbu Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ira as-sahabati ajma'in والتابعين لهم بإحسان رجاء أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. Na sisi nasi tunafaa na tunatakiwa tuseme maneno haya haya, uhibbu Allah wa uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, maneno haya yatoke katika moyo wako, wa uhibbu Aba Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ira as-sahabati ajma'in wa at-tabi'in wa tabi'ihim aw at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din rajaa an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Hakadha yajibu an takuna al-mahabba. Mahabba yanatakiwa yawe kiwango hichi ni kiasi hichi. Mtu ampende Allah subhanahu wa ta'ala na ampende mtume wake alayhi salatu wasalam na awapende ibadahu as-salihin, kwa sababu mapenzi haya yakiwa hayakuelekea kwa hawa waliotajwa, yameelekea kwa wengine, basi jua natija ni moja. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabt yawm al-qiyamah. Ikiwa mapenzi yako ya kidini yako kwa watu ambao hawakutajwa katika listi hii, hawamo, laysa an-nabii sallallahu alayhi wasallam wala as-sahaba wala tabi'in, wao umekwenda umependa watu wengine. Mahaba shar'iyya, mahaba yako ya dini yako kwa watu wasiokuwa waislamu. Tuhibbu an-nasara, na wapenda wale manasara, wapenda hasa yale unaoyafanya, mapenzi ya kidini yako kwao, tena wao watukuza na tena unawapa ta'dhim na tena unawaheshimu, na yale wanaoyafanya wewe kwako ndiyo mapenzi ya hali ya juu kabisa. Fahadha dhalal wa zayq. النتيجه كما قال عليه الصلاه والسلام انت مع من احببت يوم القيامه. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى حبك يا رب العالمين. Tutaendelea baada al-adhan. Tumekamilisha ya ikhwan hii sehemu ya tatu katika hadithi ya Safwan inayohusiana na masala ya mahabba, mahabbatullahi subhanahu wa rasulihi alayhi salatu wassalam wa ibadihi as-salihin. Na nataraji maneno haya sasa hivi yamekuwa yako wazi, yamefahamika inshallah vile inavyotakiwa, kwa sababu baadhi al-ikhwa au inaweza kutokea kwa baadhi ya watu kukosa kufahamu kwa usawa maneno haya na muradi wa Mtume alayhi salatu wasalam katika maneno haya. Kwa hivyo ni muhimu hapa tujue kwamba mahaba kama tulivyoeleza nauani ni aina mbili. Kuna mahaba ambayo ni fitria tabiia, haya ni mahaba ya kibinadamu ya kimaumbile, na kwa Muislamu atakiwa mahaba haya lazima uyaweke chini ya saitara yako. Mahaba haya lazima uyaweke chini ya control, uhakikishe kwamba haya mahaba yanakwenda kwa mujibu wa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na mtume wake.
Usiyafanye haya mahaba yakakushinda nguvu mpaka ukaingia katika alfujur, mpaka ukaingia katika isyan, mpaka ukafika katika alfusuq wal iyad billah. La tastaslim lilhawa wala tastaslim lishahawat liraghabat an-nafs almuharrama. Haifai kwa muislam. Fala budda an tujahida nafsak, tuhawil hadhihi almahabba min alharam tuhawilha ila alhalal. Kaifa dhalik? An tasluka wa tabhatha ma ahallahu Allah subhanahu wa ta'ala lak. Tafuta yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kuwa ni halal. Usibaki kule kwenye haram, la, toka. Kafa bil haram, inatoka haram, inatosha haram ambayo umekwisha kuifanya pengine fi ayam siba wa fi ayam الماضيه وكذا، تتحول الان الى ما احله الله سبحانه وتعالى. Sehemu ya mwisho ya hadithi hii tukimalizia ya ikhwan katika dakika chache zilizosalia, anasema Imam an-Nawawi, fama zala yuhaddithuna, akawa anaendelea kutuhadithia. Anakusudia anaendelea kutuhadithia ni Safwan. Kwa hivyo Safwan anaendelea kuhadithia hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fama zala yuhadithuna, akaendelea kutuhadithia, yani Safwan ibn Asal, hatta dhakara baban fil maghrib, mpaka akataja. Nani akataja? Man dhakara baban fil maghrib? Safwan au Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Safwan akinukulu maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo Safwan akihadithia maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam mpaka akataja mlango, baban, mlango fil maghribi, ulio kwa upande wa magharibi, masiratu ardhihi au yasiru rakibu fi ardhihi 40 au 70 aman. Hizi au zinarudi katika wanazuoni wa hadithi, wanasema shakkun min arrawi. Ukiona mara nyingi au katika hadithi ni kwamba yule mpokezi ana shaka, hakumbuki hasa tamko lililotumika ni lipi, kwa hivyo anatumia maneno yote mawili, anasema au. Shaka inatoka kwa nani? Shaka inatoka kwa Sufyan, ambaye ni Sufyan ibn Uyayna. Ukirudi katika isnadi hadith tumesema hadathana ibn Abi Umar hadathana Sufyan, yani ibn Uyayna, an Asim ibn Abi Najud an Zir ibn Hubaysh. Kwa hivyo hii shaka inatoka kwa Sufyan ibn Uyayna, imam min a'immat al-hadith. Anasema huyo mpokezi. Sasa haya maneno ya ikhwan ni muhimu, ya mwisho, ingawa yamekuja mwisho, lakini ni muhimu muyajue, kwa sababu haya maneno yaliyokuja mwisho ndiyo mahallu shahid. Mahallu shahid yani ndiyo makusudio ya hadithi hii iliyomfanya Imam an-Nawawi akaiweka hadithi hii katika mlango wa tauba. Na mimi najua tangu hadithi hii tuanze mpaka tulipofika hapa, mnakaa mnajiuliza hii hadithi imekuja kuaje ikawa katika mlango wa tauba. Maana yake kwanza ni fadhilatu al-ilm, kisha akaenda katika al-mashu ala al-khuffain, kisha akaenda katika al-mahabba, al-mar'u ma'a man ahabba yawma al-qiyam. Sasa tauba iko wapi? Tuko pamoja ikhwan? Sasa hii sehemu ya mwisho ndio mahallu shahid. Sasa Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa hikma yake na kwa elimu yake, hakupenda kuitaja hii hadithi kwa mukhtasar, pamoja na kwamba yawezekana kutajwa kwa mukhtasar katika vitabu vingine vya sunna, Ibn Majah na nyinginezo imetajwa kwa mukhtasar. An Safwan ibn Asal radhiyallahu anhu qala, maneno haya mwisho peke yake, yale ya nyuma yote hayakutajwa. Imam an-Nawawi akayaileta yote, akayataja. Na hikma yake rahmatullahi ta'ala alayhi ni kuwa ataka kumfanya Muislamu anayesoma kitabu hichi apate faida hizi zote ambazo tumezitaja. Tumepata faida ngapi? Nyingi. Apate hizi faida zote ambazo tumezitaja, kuanzia kule kwenye talabul ilm mpaka tukaenda kwenye almashu ala al-khuffain, tukapita kwenye almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama, ndio tuje kwenye tauba.
Sasa haya ambayo tuyataja katika hadithi hii hapa mwisho ndio inaitwa katika elimu inaitwa mahallu ashahid. Sasa hapa ndio mahallu shahid. Na ndio maneno yanayohusu tauba yanatajwa hapa. Pamoja na kwamba yamekuja mwisho, yasikizeni kwa makini. Anasema hatta dhakara baban fil maghrib. Kwa hivyo Safwan akaendelea kuelezea maneno haya mpaka akataja mlango ulioko magharibi. Mlango huo masiratu ardhihi, mwendo wa upana wake, au ya shaka hiyo sasa, au yasiru rakibu fi ardhi, au yule anayekwenda juu ya kipando ambaye anataka kwenda upana wa mlango huo, mwendo wake utamchukua yule aliyoko juu ya kipando kumaliza upana wa mlango huo 40 aman, miaka 40, au 70 aman, au miaka 70. Sio kama maana imekuwa wazi ya ikhwan. Kwa hivyo wewe kama umepanda juu ya kipando unataka kuumaliza mlango huu upana kuanzia kwenye ncha sehemu ya upana moja mpaka kwenye sehemu ya pili ya upana wa mlango huo ulioko magharibi, upana wake mwendo ukiwa umepanda kipando utakuchukua miaka 40 au miaka 70 kumaliza upana wa mlango huo. Allahu a'lam ni kipando aina gani, itakuwa ni farasi au madha, Allahu a'lam, ma adri, lakini arrakib, Mtume amesema arrakib, yule aliyeko juu ya kipando. Kwa hivyo wewe sawirisha uko juu ya farasi unakwenda miaka 70. Katika riwaya zingine kama zile za kina Ibn Majah na nyinginezo imekuja moja kwa moja bila shaka 70 aman, 40 hakuna. Kwa hivyo kuonesha kwamba miaka iliyokusudiwa ni miaka 70, ile shaka ya 40 hakuna. Qala Sufyan, Imam Nawawi anaendelea kusema mpaka hapa tumemaliza, lakini najua bado maneno haya hayajakuwa wazi zaidi. Kwa hivyo Imam Nawawi anaendelea kuyafafanua tena zaidi akisema hivi: qala Sufyanu ahadu ruwati. Sufyan ambaye sasa anakuwa ni, tumesema ni Sufyan yupi? Kuna Sufyan wawili katika hadithi. Tukisema Sufyan hunaka Sufyanai, man huma? Sufyan ibn Uyayna na mwingine ni Sufyan al-Thawri. Huyu ni Sufyan yupi? Ay Sufyan hadha Ahmad? Ha? Sufyan al-Thawri au Sufyan ibn Uyayna? Ha? Mbona unasema kama unaogopa ogopa? Ibn Uyayna, ahsant. Sema kwa sababu tumesoma sanad. Huyu ni Sufyan ibn Uyayna, sio Sufyan al-Thawri. Tayeb. Qala Sufyan an-Nawawi anasema qala Sufyan, na wachangamsha kidogo maana najua hizi dakika za mwisho labda kidogo mmechoka. Mwanza kusinzia. Qala Sufyan, Sufyan anasema ahadur ruwati, moja katika wapokezi wa hadithi hii, ndio maana tukaisoma sanad. Hadathani Ibn Abi Umar ambaye ni Muhammad ibn Yahya al-Adani qala hadathana Sufyan ibn Uyayna. Sasa maneno ya Imam Nawawi yamekuwa wazi. Anasema qala Sufyan ahadur ruwa, mmoja wa wapokezi wa hadithi hii ambaye ni Sufyan ibn Uyayna anasema hivi. Haya maneno ya Sufyan ni kuendelea kueleza maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo yanafafanua maneno haya yaliyopita nyuma. Anasema qibala Sham, mlango huo uko upande wa Sham. Khalaqahu Allah ta'ala, ameuumba Allah subhanahu wa ta'ala mlango huo yawma khalaqa as-samawati wal arda, siku Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Na mlango huo Allah subhanahu wa ta'ala aliumba uko upande wa Sham. Maftuhan litauba, mlango huo uko wazi wa tauba. La yughlaqu, mlango huo hautofungwa hatta tatlu'a ash-shamsu minhu, mpaka jua lichomoze kutoka kwenye sehemu hiyo ya magharibi. Minhu yaudu ila al-maghrib, kwa sababu kule nyuma nimesema bab min qibali al-maghrib. Nafikiri maneno sasa yamekuwa wazi. Makusudio ya maneno haya ya ikhwan na mradi wake ni kuwa kule nyuma Tumekwisha kusema kwamba mlango wa tauba uko wazi. Na kila siku nyinyi mnasikia kwamba tauba, mlango wa tauba, mlango wa tauba, namna hii, babu tauba, babu tauba. Hadithi hii inatubainishia bayana wazi wazi ya kwamba mlango huo ni mlango hasa uko, si mlango kwenye kitabu. Si kama tuko pamoja ikhwan? Si mlango wa vitabuni, babu tauba, babu arrahma, babu kadha. La, huu ni mlango hasa, babun haqiqiyun, mlango hasa wa uhakika. Ameumba Allah subhanahu wa ta'ala mlango huo uko upande wa magharibi. Maelezo zaidi ya Sufyan ibn Uyayna akinukulu maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, anasema khalaqahu Allah azza wa jalla yawma khalaqa as-samawati wal ard maftuhan lit-tauba. Mlango huo uko wazi wa tauba. Kwa hivyo ukisikia kuanzia leo kuna mlango wa tauba, iman ya mu'min ambaye anayeamini al-ghaib, alif lam mim dhalika al-kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bimadha bilghaib. Hii tunaamini kwamba ni ghaib. Amanna bihi kullun min indi rabbina, hatuna shaka kabisa. Maadam annahu thabata عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو حق لا مرية فيه. Haina shaka ndani kabisa, wala usiingiwe na dukuduku wala wasiwasi wa aina yoyote. ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا حديث ثابت صحيح. قال الترمذي حديث حسن صحيح. Haina utata kabisa katika isnad, hata kama Bukhari na Muslim hawakuipokea, kwa sababu Bukhari na Muslim hawakupokea hadithi zote ambazo ni sahihi, la, walipokea zile ambazo wameweza wenyewe, wameweza ama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwawezesha kuzipokea wakaweka katika vitabu vyao. Kuna zingine ambazo ni sahihi kama zile zilizomo ndani ya vitabu vyao, lakini hawakupokea. Hii ni mojawapo, iman bil ghaib. Kwa hivyo mlango wa tauba ya ikhwan ni mlango hasa ambao uko Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia maftuhan litauba, uko wazi wa tauba. Kwa hivyo wewe ukiomba tauba, ina maana kwamba tauba yako inapita na mlango huo. Mwenyezi Mungu anaikubali kupitia kwa mlango. Upana wake ni upana gani? Ameueleza Mtume alayhi salatu wasalam, masiratu ardhihi au yasiru rakibu fi ardhihi 40 au 70 aman. Na ile inayotegemeka zaidi ni 70 aman, miaka 70 ndio upana wa mlango huo. Siku ambayo jua litachomoza upande wa magharibi, Mwenyezi Mungu atatoa amri mlango huo ufungwe, na ndio mwisho wa tauba. Ndio pale waambiwa jua likichomoza upande wa magharibi hakuna tena tauba. Kif? Kwa sababu mlango utakuwa umefungwa. Ufungwa خلاص. Yawm la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Haya ndio maneno ambayo Allah Subhanahu Mtume alayhi salatu wasalam ameyaeleza katika hadithi hii ambayo ni hadithi ya Safwan ibn Asal. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Kabla kumalizia ya ikhwan, tuna masala mawili, lakini naona wakati umekwenda sana, hatutaweza kuchukua masala yote mawili kwa pamoja. Pengine tunaweza kuchukua masala moja peke yake kwa sababu ya mnasaba na haja ya kuzungumzia masala haya. Suala la kwanza ni linahusiana na yale maneno ambayo tumekwisha kuyataja kule nyuma. Tumeyakariri mara kadhaa masala yanayohusiana na babu sifat, sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukayaeleza kwamba msimamo wa ahli sunna wal jamaati wa salaful umma wa ulama sunna ni msimamo kadhaa huu ambao unasema hivi na hivi na hivi mpaka mwisho. Tukaeleza maneno haya. Tumeona kwamba wako baadhi ya ikhwa baada ya dars pengine wamekuwa na utata fulani maneno haya, labda kwa sababu moja au nyingine hawajawahi kuyafahamu au hawajaweza kuyafahamu kwa undani na kwa kina zaidi. Ndio paka wengine wakapata utata katika baadhi ya aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala Mmoja katika ndugu zetu darasa iliyopita akauliza, je, ile aya katika surati Ali Imran Allah anaposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sasa hii hablillahi jami'an maana yake ni vipi? Ni kamba ya Mwenyezi Mungu? Je, tukisema kamba ya Mwenyezi Mungu itakuwa tumefanya ta'wil au la? Kwa maneno haya yalikuwa yanahitajia tena wakati na wasaa tueleze tena kwa kirefu zaidi, lakini kwa mukhtasar kabisa ikhwan, ili tuondoe huu utata, aya hii haihusiani na aya za sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii haizungumzi juu ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika vitabu vya tafsir na ukirudi katika mafundisho ya sunna, aya hii haimo katika mafundisho ya kwamba inaingia katika sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu utata tumependa kuondoa kwa wale ndugu zetu ambao walikuwa na utata huu. Lakini insha Allah Ta'ala pengine darasa itakayokuja tutazungumzia tena kwa ufupi kiasi fulani, tuyafafanue masala ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba msimamo wa ahli sunnati wal jamaa ni kwamba yu'minuna bi yuthbituna sifat Allah azza wa jalla kama athbataha li nafsihi wa kama athbataha lahu nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam fi sunnatihi min ghairi tashbih wala tamthil wala ta'wil wala shay'in min dhalik wala ta'til. Tutaeleza maneno haya insha Allah Taala Mwenyezi Mungu akituwezesha kwa kirefu. Masala mengine yanayofuata vile vile, baadhi ya ndugu zetu wakaniuliza katika darasa iliyopita hapa darasani, kwa sababu haya mambo ni ya kielimu ya ikhwan, hakuna masala ya kuoneana haya au masala ya kwamba tuzungumze kwa njia hii au njia nyingine. La, ilmu huwa haina haya ndani yake. Unafafanua masala ya kielimu, unayaweka wazi ili watu wawe katika bayan wal huda. Wala yajuzu ta'khiru albayan an waqtihi, ma yajuz. Katika darasa zilizopita tumeona kwamba kuna mmoja katika ndugu zetu hapa darasani, darasa inapomalizika anasema takbir. Sasa baadhi ya ikhwa wakaniuliza swala hili, na ni masala ya kielimu, na ndio maana mimi nayazungumza hivi mbele yenu. Wakasema, je, sasa yule ndugu yetu anayesema takbir, wengine wanaleta takbir, wengine hawaleti, hebu tuweke katika usawa katika masala haya. Kwa ufupi zaidi, ingawa wakati umekwisha, kwa ufupi zaidi ya ikhwan, katika masala haya ya takbir, wanasema wanazuoni, at-takbir, kuleta takbir wakati wa furaha, wakati umesikia jambo ambalo limekufurahisha, wakati umeona jambo la kustaajabisha, wakati umeona jambo zuri au umesikia jambo zuri, ni katika sunna na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema Allahu Akbar. Ili jambo muhimu liwe wazi ikhwan, kusema Allahu Akbar min thabit min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ziko nyingi, wakati pengine hauturuhusu kutaja hadithi zote, lakini tutaje hadithi moja peke yake au mbili. Hadithi ya kwanza, hadith Anas fi Bukhari, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aliwaambia sahaba katika jumuiko mkubwa wa masahaba namna hii msikitini fil jami', akawaambia rasuluna alayhi salatu wasalam al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akawaambia sahaba, walladhi nafsi biyadihi inni la arju an takunu rubu'a ahli aljanna, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, natarajia kwamba nyinyi umma wangu mtakuwa ni robo ya wale watakaoingia peponi wote, nyinyi ni robo. Sahaba wakasema fakabbarna, tukaleta takbir, Allahu akbar. Faqal, Mtume akaendelea kusema, inni la arju, mimi nataraji, an takunu thulutha ahli aljanna, nyinyi umma wangu mtakuwa ni thuluth ya watu wa peponi wote. Akasema sahaba wakasema fakabbarna, tukaleta takbir. Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea kusema, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna, nataraji kwamba nyinyi umma wangu Ummati al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi fil janna thuluth nisf ahli al-janna, ni nusu ya watu wa peponi wote ni ummati Muhammad alayhi salatu wasalam. Sahaba wakasema fakabbarna, tukaleta takbir. Hadha hadith min hadith an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inayoonyesha kwamba mtu anapofurahi, anapopata bishara, anapoona jambo la kustajabisha, min as-sunnah an yukabbir, an yaqul Allahu akbar. Hadha min hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo unaposikia mafundisho ya Mtume ambayo yamekuathiri, yamekuingia, unaweza kuyasema maneno haya ukiwa peke yako, ukiwa katika jamaa, ukiwa pamoja na watu, maa muraati hadhihi alhala au hadhihi adh-dhuruf. Kama kutakuwa na masala mengine yanayohusiana na masala haya, tutayachukua katika darasa inayopita inayokuja biidhni al-Maula subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.